Tathmini ya utendaji na utekelezaji wa mkakati wetu wa kupunguza ajali barabarani kwa 10%, ambapo tulikuwa tuna awamu ya kwanza na tumemaliza awamu ya pili, na sasa hivi tunatarajia kuelekea kwenye awamu ya tatu. Ndugu wanahabari, kwanza ni wape tu historia fupi ya Baraza la Usalama Barabarani ambalo lilianzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 96 cha Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168. Baraza hili ndilo lenye dhamana ya kusimamia masuala yote ya usalama barabarani hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuzuia ajali za barabarani. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kwamba ajali za barabarani zinapungua kwa kiwango kubwa, kama sikumalizika kabisa hapa nchini, baraza liliandaa mpango mkakati wa kupunguza ajali barabarani kwa 10%, ambapo ilikuwa ni kipindi cha miezi 6, na mpango huo utekelezaji wake wa awamu ya kwanza ulianza mwezi wa Agosti mwaka 2016 na kumaliza mwezi wa Januari mwaka 2017. Ndugu wanahabari, tathmini ya utekelezaji wa awamu ya kwanza tulishawahi kuitoa kwenu, lakini kwa ufupi tuliweza kufanikiwa kupunguza ajali kwa 11% na tulizidi 1% zaidi ya malengo ambayo tuliyokusudia. Na kutokana na mafanikio hayo, baraza liliagiza utekelezaji wa mpango mkakati uendelee kwa awamu ya pili, ambapo ilianzia Julai mpaka Disemba 2017. Na mkazo zaidi ulikuwa katika kutoa elimu ya usalama barabarani, kufanya operesheni za kuzuia makosa hatarishi ambayo imekuwa ni chanzo cha ajali barabarani, kusimamia sheria kwa kuchukua hatua kali kwa madereva wazembe wasiozingatia sheria ili kuwajengea utii wa sheria bila shuruti, kwa kuwakamata, kuwaweka mahabusu, kuwapeleka mahakamani, kuwafungia leseni zao za udereva na kadhalika. Lakini tathmini ya utekelezaji wa awamu ya pili sasa, baada ya kumalizika hii awamu ya kwanza ya mkakati ambayo ulifanywa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2018, kwa maana mwezi huu tuliokuwa nao, siku chache zilizopita, na kubaini kuwepo kwa upungufu wa ajali na vifo vya majeruhi. Na tathmini hii inathibitishwa na takwimu za ajali zinazoonyesha kwamba katika kipindi cha Julai mpaka Disemba 2017 tulifanikiwa kupunguza ajali zilizosababishwa na vifo 1330 na majeruhi 2748. Na takwimu hizo ukizilinganisha na takwimu za kipindi kama hicho cha Julai mpaka Disemba 2016, ambapo jumla ya ajali zilizotokea zilikuwa ni 2704 na kusababisha vifo 1676 na majeruhi 4299. Mchanganuo wa takwimu hizo kwa ajali 2021 inakuwa ni sawa na 43%. Kwa hiyo kwa ujumla tumefanikiwa kupunguza ajali sasa kuzidi lengo la 10% kutoka 10% kufikia 43% kwa utekelezaji wa mkakati wa awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulikuwa 11, awamu ya pili 43 kwa jumla yake. Na vifo vilipungua kwa vifo 346 ambapo ni sawa na 21%, na kupungua kwa majeruhi 1551 ambao ni sawa na 36%. Hivyo malengo ya mpango mkakati wa awamu ya pili yamefanikiwa kwa zaidi ya 33%. Ndugu wanahabari, kutokana na utekelezaji wa awamu ya pili ya mpango mkakati, ajali zilipungua mwisho wa mwaka 2017 na mwanzoni mwa mwaka 2018. Tofauti na hali ambayo inazoeleka nyuma kwamba katika kipindi hicho cha mwisho wa mwaka kawaida kuna ajali nyingi sana ambazo zinasababisha hofu kubwa sana kwa wananchi. Lakini utekelezaji wa awamu ya pili ya mkakati wa baraza uliendana na ukaguzi. Lakini hili la kupungua ajali nadhani nanyi ni mashahidi. Safari hii watu wameenda kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, kukiwa ile taarifa za ajali nyingi zinazotokea kila mwaka zikiwa zimepungua kwa kiwango kikubwa sana. Yote hiyo ni kwa sababu ya kazi nzuri iliyotokana na utekelezaji wa mkakati wetu wa kupunguza ajali barabarani unaosimamiwa na Baraza la Usalama na Barabarani la Taifa. Sasa kuna swala la ukaguzi wa magari ambapo ilikuwa ni Moja ya vipengele vya utekelezaji wa mpango mkakati wa awamu ya pili wa baraza ambao ulianza tangu tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2017, wakati ambapo tulizindua maadhimisho ya Enda kwa Usalama Barabarani yalifanyika mkoani Kilimanjaro, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukaguzi huu ulihusisha magari ya biashara, magari ya kubeba mizigo pamoja na magari ya wanafunzi. Sasa baraza limefanya tathmini juu ya ukaguzi huo na kufanikiwa. Jumla magari yote ya abiria na mizigo yaliyokaguliwa mpaka sasa hivi ni 82,208. Kati ya hayo magari ambayo yamekutwa mazima na kubandikwa stika yalikuwa ni magari 79,221 na magari 2,987 yalibainika kuwa na dosari ambazo wamiliki walitaka kuzirekebisha na kurejesha tena kwa ukaguzi kabla ya kubandika stika na kuruhusiwa kutembea barabarani. Kwa tathmini hiyo inaonyesha kwamba ukaguzi umefanyika kwa kiwango kikubwa, ambapo takriban 79% ya magari yote ya mizigo, ya abiria, ya wanafunzi yamekaguliwa nchi nzima. Ndugu wanahabari, kutokana na kiwango hicho kilichofikiwa cha ukaguzi wa magari, ukaguzi wa pikipiki, ukaguzi wa magari na ukaguzi wa pikipiki, baraza limeagiza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2018 uanze sasa ukaguzi wa magari ya watu binafsi na magari madogo nchi nzima. Ukaguzi huo utafanyika kwa kipindi cha miezi miwili na tathmini itafanyika kupima kabla ya kuanza. Magari binafsi yatakuwa yamekaguliwa na kuonekana yana ubora unaofaa na kutembea barabarani, ambayo yatabandikwa stika na yatatakiwa kulipa shilingi 3,000 kwa kila gari ndogo. Kwa hiyo natangaza rasmi kwanza ukaguzi wa magari sasa madogo utaanza tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2018 rasmi kwa kipindi cha miezi miwili, na baada ya hapo sasa tutafanya tathmini ili kwa yale magari ambayo yatakuwa hajakaguliwa kwa hiari yaweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini wamiliki wanaombwa mpeleke magari yenu sasa. Wamiliki wote wapeleke magari yao katika vituo vya polisi na maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya ukaguzi ili yakaguliwe. Mamlaka, mashirika, idara na taasisi mbalimbali za serikali zenye wafanyakazi wengi wenye magari wanaweza kuleta maombi ya ukaguzi kwa magari yakaguliwe katika maeneo ya kazi. Si lazima kwenda. Tunaweza tukafanya utaratibu tu mzuri wa kuweza kuyakagua katika maeneo ya kazi kwa yale magari ambayo yatakuwa ya taasisi ili kupunguza au kuepusha usumbufu.